Kwa majina naitwa Abbas Haji, ni mgombea udiwani kata hii ya Levolosi. Nimekuja kutimiza wajibu wangu wa kikatiba, nimepiga kura yangu leo. Lakini kipekee ni sifu Tume ya Uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imefanya kazi kubwa, imeboresha miundombinu ya kupiga kura. Nimefika kwenye kituo, watu ni wengi, watu wamejitokeza kupiga kura. Lakini utakuta hakuna milolongo, hakuna mikusanyiko mikubwa, kwa maana kwamba watu wanafika wanakuta vituo ni vingi mahali pamoja, wanapiga kura na wanarudi kwenye majukumu yao ya kawaida. Kwa hiyo kipekee tume imefanya kazi kubwa, lakini pia na wananchi na wao wamekuwa wakitimiza wajibu wao. Hakika Levolosi imetimiza wajibu wake, kwa sababu tumeona watu wengi wamejitokeza kwenye vituo mbalimbali, lakini na hapa ambapo nimejiandikisha mimi nimefika nikakuta pia watu ni wengi ambao wamenitangulia kupiga kura, lakini na mimi nimetimiza wajibu wangu. Kwa hiyo niendelee kusema tu kwamba watu waendelee kujitokeza mpaka itakapofika saa 10 kamili, basi tuwe tuna uhakika kwamba tumetimiza wajibu wetu, wananchi wote wa Levolosi. Asanteni sana na niwatakie siku njema. Kipekee nataka kusema kitu kimoja, uboreshaji wa kituo hichi umeboreshwa kwa maana kwamba zamani tulikuwa na kituo kimoja hapa na sehemu ya kupigia kura ni moja, lakini sasa hivi tunaye vituo vinne ndani ya kituo kimoja. Maana yake ni kwamba hatuna foleni tena za watu kusubiriana. Kwa hiyo hata mtu akija atakuta tu kwamba watu wameingia wanne, wamepiga kura wanne, wamerudi wanne, wameingia wengine, wametoka wakiwa wamezidi wanne, ndo wawili wanaweza kusubiri au watatu wanaweza kusubiri. Lakini wameboresha, kwa hakika wameboresha sana, na sisi tuwasifu kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Lakini pia na wananchi na wao hatuwezi kuwaacha hivi hivi, kwa maana kwamba na wao wamejitokeza, wamefunga maduka yao, wameamua kupiga kura ndo warudi kwenye kazi zao, wameamua kupiga kura kwanza ndo waendelee na majukumu yao mengine. Kwa hiyo kipekee tunaipongeza Tume Huru ya Uchaguzi, lakini tunapongeza pia wasimamizi, na wao pia wanaonyesha ni watu ambao wana weledi mkubwa, wanamuonyesha mtu hapa utapatikana, hapa utapatikana, nenda kituo namba fulani, akishaona jina lako anakuelekeza mahali kamili pa kupiga kura. Kwa hiyo hakuna masuala ya kuvutana wala kupoteza muda. Kwa hiyo pamekaa vizuri sana.
Kuna changamoto yoyote kwa wapiga kura wako wanapofika kwenye vituo vya kupigia kura?
Hatuna changamoto ambayo imejitokeza toka asubuhi ya leo. Inawezekana kama kuna mtu amepata changamoto mmoja au wawili, inawezekana labda kama mtu hajaona jina lake au hakuhakiki jina lake wakati wa kuhakiki daftari la kudumu la mpiga kura, lakini wale wote ambao wamefika hawajalalamika na hatujapata malalamiko yoyote mpaka sasa hivi. Mimi kama mgombea pia sijasikia malalamiko yoyote, ningeshasema kama yapo.
Tarajio yako sasa?
Matarajio yetu ni makubwa kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, muda ufike tuhesabu kura. Tunaamini kwamba tulianza na Mungu na tutamaliza na Mungu.